Mtanzania wa hali ya kawaida, matumaini yangu u mzima wa afya kabisa, na leo niko katika matembezi yangu na najua watu wengi hamfahamu kile ambacho kinaendelea. Niko katika moja ya soko ambalo linapatikana katika wilaya ya Tarime mkoani Mara, na ndio hili hapa, na tayari limeshakamilika, limefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 9 2025, na niko hapa kwa ajili ya kufahamu mapokezi ya wale watu ambao wanafanya biashara, lakini pia wateja wapo, ili hata wewe uweze kujua. Lakini haya ndio mandhari ya soko hili kama unavyoliona, soko la kisasa halijawahi kutokea ndani ya wilaya ya Tarime. So big shout sana ziwendee viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na viongozi wote ambao walikuwa na maono na wakafanikisha hili kuweza kukamilika. Tuingie ndani kwa ajili ya kufahamu vitu vingi. Ndani sio hivyo?
Ndio hivyo.
Hapo unauza nini?
Hapa nauza mahitaji ya nyumbani, nafaka, rejareja, ndio kama hivyo ninavyoweza.
Ningetamani kufahamu jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Method Elieza.
Okay. Na nataka kufahamu hali halisi ya soko hili iko vipi? Maana tayari wewe ni mmoja wa watu ambao umewahi kufungua.
Hali halisi iko kama unavyoiona, mwitikio wa watu bado hujawa mkubwa sana kutokana na tuseme labda halmashauri au serikali haijatangaza kuhusiana kwamba soko limefunguliwa. Kwa hiyo jambo ambalo lilikuwa hawalitangaza ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9, lakini kama unavyojua sisi wanadamu wangetakiwa kupita labda na gari wakatangaza kwamba soko limefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 9.
Lakini ameshatangaza. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9.
Maana kuna baadhi ya watu wengine hawajajua kama soko limefunguliwa.
Kweli?
Kwa hiyo ndio maana
Wananchi wa kawaida au wale waliochukua vibanda?
waliochukua vibanda wanafahamu kwamba soko limefunguliwa, labda baadhi ya wateja ndio wengine hawajafahamu kama soko mteja ndio wengine, baadhi ya wateja hawajafahamu kama soko limefunguliwa, lakini ambao wana vibanda humo wanajua kabisa soko limefunguliwa.
Soko limefunguliwa. Yaani yule mwananchi wa kawaida ambaye ni mteja. So hii inapelekea nyewe kutokupata wateja.
Asa inapelekea kutokupata wateja. Ni changamoto mojawapo. Maana kipindi kile wametangaza kwamba soko limefunguliwa mwezi tarehe 8 mwezi wa 8, walipita wanatangaza na sisi hata nyinyi msikia. Walipita wanatangaza kwamba soko linafunguliwa. Kwa sisi tuliofungua siku hiyo kulikuwa na uangalau fulani na mwitikio wa watu kuingia na wateja kufanya
Mzee wa Simba,
So ni nini neno lako? Serikali tayari wamewaletea soko zuri la kisasa. Una neno lipi la kuishukuru au la kuisemea serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Neno la kusemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tunashukuru sana kwa hii fursa tuliyoipata kazi sisi kama vijana. Kwanza ni moja ya ajira ambayo tumepata vijana, tumepata maeneo ya kufanyia kazi na tunashukuru sana serikali kwa kutupa soko hili la kisasa ambalo liko ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Tunashukuru sana serikali.
Kuna Watanzania na watu wa Tarime wanakutazama pale, waambie sasa tayari imeshafungua na uambie wewe uko sehemu gani.
Okay. Tayari tumeshafungua ndani ya soko la kisasa la halmashauri ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Mimi kwa jina naitwa Method Elieza, niko ndani ya soko la Tarime. Ukiingia geti kuu kwenye lami, ukiingia kibanda cha kwanza cha pili unanipata, unapata bidhaa zote aina zote zenye ubora na quality iliyo nzuri kabisa. Ukihitaji mchele mzuri super namba 1 unapata kwangu hapa kwa Method Elieza ambao ndio huo hapa.
Ndio hiyo hapo.
Maharage, vitu vingi vitakuwepo hapa kwa kuwa ndio mwanzo na ni baadhi tunaweka baadhi ya vitu vingi vinapatikana hapa. Vinywaji bora kabisa vya kisasa vinapatikana ndani ya soko la halmashauri ya mji wa Tarime. Karibuni sana.
Zingatia neno ubora, unapatikana hapa kwa Method na unyama ni mwingi, so endelea kusogea tu. Mimi naitwa King Daba nini, tuendelea kuzunguka tu.
Mandhari hayo.
Mambo yako.
Eh?
Sababu yako.
Eh?
Wewe mwenyewe unacheki mambo.
Nipe picha kamili.
Nikupe picha gani wakati wewe mwenyewe unaona? Sasa nikupe picha gani? Maana wewe una macho uoni bwana.
Vipi hili soko limekakaje?
Limekaaje hili la kimataifa? Tena unaona tena limekaaje hili soko?
Ina maana kuna baadhi ya mikoa hawana kitu kama hiki.
Sio ni baadhi ya mikoa, ni mingi. Hili ni soko la kujivunia. Serikali hapa imejitahidi mzee. Pate mambo ya panganga serikali, si unacheki mapigo.
Kwa hii ngoma
Hizi ni meza zile za mama zetu wanauza mboga mboga, wanauza nini kila kitu hichi hapa. Angalia mapambo yote hayo.
kwa kushoto kwako
Sio kushoto kwangu hata kulia kwangu angalia. Wewe uoni maeneo gani?
na haya maeneo naona vyoo au ndio bucha
Hiyo ni supermarket ya kisasa. Ina lift ndani.
supermarket.
Ushaenda kwenye soko la lift.
Eh?
Sio tafadhali, ile supermarket ina lift ndani.
Tafadhali bwana. Eti mjomba anayenieleza huyu ni ya kweli?
Sio nao polisi, unaona kwa macho mwenyewe.
Eh? Ya kweli?
Unaona kwa macho. Wewe unaona kwa macho kabisa.
Mbona mna mjomba? Samahani kidogo.
Sio safari, angalia ngombe ile pale, angalia kule juu.
Mjomba. Mjomba.
Huyu mzee ajiamini.
Vipi hali?
Namwambia ile ni soko la kisasa.
Unaonaje hapa hili jengo letu limekaa utamu au?
Wewe unaona limekaa kiuchumi.
Eh? Limekaa? Liko shwari
Sikiliza, sio liko swali kwamba serikali hapa wapi?
hapa.
Hapa ndio penyewe nakwambia.
Nini hapa?
Kama serikali imefanya madudu hapa ndipo imewekeza.
Kwa Tarime hapa kwa kweli, kwa Tarime hapa
Kuna mikoa
hakuna mkoa, wilaya, yani kwa Tarime hapa ni mwisho.
Sasa
Mbona iko hospitali?
Hii sio hospitali bana, hili ni soko la kisasa. Hili ni soko la kisasa. Hospitali gani unaiona hapo? Unapoona ni sehemu za nani, meza.
Ngoja nikupe. Hii tunaitoa kwenye hadhi ya soko kuu la Tarime.
Hii plana ilikuwa ya Msubati na tena kipindi hiki amerudi. Subiri sasa uone Tarime itazidi kung'aa.
Niambie
Nakwambia. Kwani plana hii ukumbuke kabisa ili kuwaga ya Msubati.
Wapi hiyo mzee? Wewe ulisikia wapi?
Hii. Subiri sasa uone vitu tena vitakavyotengenezwa.
Tuulize sisi ndio wenyeji, uliza wenyeji.
Kwa sababu Uliza wenyeji.
Uliza wenyeji.
Sikia. Hebu sikia. Msubati ndo nani?
Vile sikia. Firi, hebu waeleze
Sikia blaza, shwari mambo yanaenda. Eti anasema Msubati, sikia.
Au mjui Msubati?
Mbona mnabishana bishana?
Yaani tunachobishania ni kwamba huyu jamaa amekuja, ametukuta tuko zetu humu, tumekuja kuemea kwenye duka la mshikaji pale. Ananiambia eti kwamba hii ni hospitali. Mfafanulie kwamba hili ni soko la kisasa blaza. Umechanganyikiwa?
Na wilaya zote hapa ndo mwisho.
Sikiliza tuwaelewe, sikilizeni waeleweshe. Hapa Yani hapa, yani kwenye swala la serikali, yani hapa imepiga mwingi.
Serikali imepigwa mwingi.
Hii kama hii ni hospitali mwanangu. Mimi naona kama
Hivyo wewe una malaria imekupanda, hili ni soko la kisasa au lift imekupanda?
Dogo, fanya hivi. Sawa. Fanya hivi. Piga picha. Peleka WhatsApp hapo utaona kitakachotokea. Yaani wewe bado sana. Yaani bado.
Hizi choo sio mochari, hizi ni choo za soko.
Sasa inabidi Inabidi kutembeza.
Ndio zinakupisha.
Zenyewe. Yaani ukishakaa tu
Yaani hapo kila kitu kiko hapo yani.
Hata mbona zipo dukani?
Wanangu, kwa Tarime tunajivunia hili. Yaani hakuna
Huyu mama katoka Nyayo.
Na vile vioo vile na nini
Katoka Nyayo.
Blaza, hivyo ni vioo, hiyo ni supa.
Hiyo ni
Humo ndio kuna lifti. Hizo ni picha za nyama.
Hata mbona zijafunguliwa?
Unaona hizi meza? Ngoja sasa nikufafanulie sasa. Hizi meza, hizi ni meza wale wa mama ambao walikuwa humu awamu ile ambao walihamishiwa kule chini.
Haya masinki mbona
Wanarudi sasa hivi huko warudi
Hizi meza za
Hawa watu wasema mbona mimi siwaoni?
Dagaa kavu,
Mashine ndio imefunguliwa.
Samaki
Yaani nasema hili ni soko na zimefunguliwa vipi? Soko gani zimefunguliwa?
Yaani hapa hamna
Taratibu ni kuelewesha. Mzee usijishike hivi, kuwa na furaha. Hii chuma sehemu nyingine hamna. Kwenye ujana wako hujawahi kuona soko kama hili. Kwa hiyo ndio maana unashangaa. Yaani soko
Yaani unasikia? Unasikia? Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Wewe black, unajua ni kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unasema hili ni soko. Mimi naona kila ofisi hapa imefungwa. Sijui kama unaona. Kila ofisi imefungwa. Hizo funguo ni mbili tu. Alafu haya hivi unaosema hivi ya wamama, alafu kiacheki hakuna mtu aroka. Wamama, wewe wamama hapo unaona.
Sasa nikufahamishe.
Mzee, wamama kwa wapi?
Mjomba, hebu nikupeleke toilet kidogo.
Achana mama.
Wewe toilet ya wapi mzee? Mimi nashangaa kwa sababu vitu vyenyewe mimi
Hicho ni choo.
Mzee wa Simba, mzee wa Simba, hebu twende.
Hii ni sehemu ya watalii au ni
Twende taratibu nikufahamishe. Ni kwamba soko hili limeshafanyaje? Limeshafunguliwa mpaka sasa hivi. Hivi vibanda unavyoviona vyote hivi vilishalipiwa. Vina watu wake. Shida ni wale watu waliopewa hivi vibanda hawajaja kufungua ofisi zao, na hivi vibanda wamevipigania sana watu. Kuna watu wengine ambao wako nje walikuwa wanahitaji hivi vibanda, na kama hawawezi kuja kufungua warudishe warudishe halmashauri wagawe watu wengine.
Hao wanaturudishia maendeleo.
Labda hapo kuna siri, mbona Mbona wamefungua?
Movement imekuwa ndogo.
Ndio sasa hilo ndio swala ambalo tunatakiwa tujiulize mimi na wewe. Ni kwa nini washindwe kufungua na wenyewe walikuwa wanapigia kelele serikali kwamba jamani vibanda vibanda. Wamepewa vibanda wameshindwa kuja kufungua.
Wamekaa majumbani kwao.
Yaani mimi nilipokuja hapo nijue ni hospitali, maana kila kitu
Shortcut. Njoo, njoo, njoo usiogope. Simama hapa. Unaona hiyo vitu? Hospitali kunapatikana vitu kama hivi.
Sasa mawili tu.
Wala Isikupe hofu, nitakupeleka kwenye soda pale.
Wale ni kwa ajili ya wagonjwa.
Hata maji yatoa kidogo kidogo.
Unaona bweche hiyo?
Kaa utambue ni kwamba hao wameanza wawili, sio wawili. Ukizunguka hili soko hautamaliza leo hii kwa ushamba wako ulionao. Kwa sababu ndio maana unasema ni hospitali. Unaona hawa hapa kuna wengine wako kule, kila mtu anakuja kwa awamu.
Tukuzungushe.
Ameagiza mizigo brother, acha ubishi.
Tuna tabia ya hivi.
Tunapewa fursa alafu tunashindwa kuitumia. Watu wamekava vibanda hapa, kuna watu wana shida na wanahitaji, lakini tunashangaa hapa watu hawafungui, watu hawaonekani. Sasa huoni hii inakuwa ni kurudisha maendeleo yetu?
Mzee, la kitu sema
solution ni lipi?
Kuna shida gani?
Tujue kwamba kuna shida gani, kwa nini wale waliotoka awamu ya kwanza, kwa nini hawakurudi awamu ya pili?